Waheshimiwa mapadre na mwelekee madekano, waheshimiwa watawa na waumini wote mlioko hapa, awali ya yote nipende kuelekeza kwenu salamu za ndugu zenu kutoka familia ya Mungu ya Binga kwa nafasi ya Krismasi na mwaka mpya, na katika tukio hili la kuwapata mashemasi hawa wawili. Wanawasalimuni sana, wanawapeni heri nyingi sana na kuwatakieni matashi mema. Herini sana kwa mwaka huu. Sasa niwageukie vijana wangu hawa wawili, wapendwa wateule wa daraja takatifu ya Ushemasi. Safari yenu ya wito huu mtakatifu wa upadre inalingana kabisa na ile ya mamajusi. Safari yenu hii ya kuijongea altari ya Bwana imekuwa ndefu na bado ni ndefu, yenye milima na mabonde na ya kuchosha, lakini hamkukata tamaa. Ninyi mnatakiwa muda wote kufuata maongozi ya Mungu katika huduma zenu na maisha yenu kwa ujumla. Nimesema hamtembei peke yenu, hamsafiri peke yenu. Wito huu amewaanzishia Mwenyezi Mungu, safari ya wito amewaanzishia Mwenyezi Mungu. Yuko pamoja nanyi, ni mwenzi wenu, anawaongoza, anawasindikiza na kuwapeni nguvu. Basi mdumu, muwe wadumifu katika kuyafuata maongozi ya Mungu aliyowapeni. Yeye ndiye atakayekamilisha hayo aliyoanza ndani yenu, na sio kwa juhudi yenu na sio kwa nguvu zenu. Ninyi kama wachungaji watarajiwa, mtawakuta kondoo katika tamaduni zao aina aina. Zichambueni tamaduni hizo na mzitumie kama nyenzo muhimu katika utume wenu. Ninyi Yesu anawatumeni kuendeleza utume wake, na Yesu alifanya katika mazingira na tamaduni za watu, na katika kufanya kazi katika mazingira na tamaduni za watu alipata kung'amua changamoto za watu ambao amekuja kuwahudumia. Hivyo Yesu anatuma ninyi kuendeleza kazi yake, na kazi mtafanya katika tamaduni za watu, katika mapokeo ya watu. Chambueni tamaduni hizo, chambueni desturi za watu, ili muweze kuyakuta mahitaji ya watu ambao mnawachunga. La sivyo hamtaweza. Yesu wakati wake alikuwa na muda mgumu kutembea huku na huku. Ninyi wakati wenu ni wakati rahisi sana kutembea huku na huku. Yesu hakuwa na kiatu. Yesu alikuwa na kiatu? Hakuwa na kiatu. Lakini ninyi mna viatu vizuri tena vya gharama sana. Hiyo ni safari yenu ya kumtafuta Mungu, ya kumjua Mungu. Mkishamjua mumpende na